Tanzania, niko hapa mbele yenu, ni mimi Hassan Makanya, jina maarufu ukipenda niite hivyo. Ni moja katika wazalendo ambaye kwamba nimeshindwa kuvumilia kuacha kuyasimulia mazuri yanayoendelea kufanywa na mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassani, rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anasema Mwenyezi Mungu, wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, ama neema ya Mola wenu isimulieni. Kongole Wanatanga, ni vipi tutaacha kuisimulia neema ya Mama Samia Suluhu Hassani ambaye kwamba kila kukicha amekuwa akiwaza namna gani anaboresha miundombinu yake iweze kuwa bora kwetu sisi. Niseme kwamba mama amemaliza, iliyobaki ni sisi kutekeleza yale ambayo kwamba ameyafanya tuyaenzi. E bwana, niko hapa katika stendi kuu ya mabasi ya mkoa wa Tanga. Nyuma yangu ni jengo la kitegea uchumi. Tuko naye Mama Samia Suluhu Hassani katika mkoa wetu wa Tanga, ikiwa ni siku ya tatu leo kama sio ya pili, akiwa amekuja kuzindua baadhi tu ya miradi mikubwa na midogo kwa mikono yake mwenyewe, lakini na kwa juhudi za viongozi wake wa serikali ya mkoa, wilaya na hata mitaa. Kongole sana mkoa wa Tanga, tukiongozwa na jemedari Mama RC Batilda Burian, lakini kwa ushirikiano mzuri sana na makatibu tawala na kila aina ya viongozi na idara mbalimbali katika mkoa. Lakini kubwa zaidi ni kijana mwenzetu DCKUBECHA, mkuu wa wilaya ya Tanga, ambaye huyu naye ameamua kuacha ujana wake, kuacha kila kitu na akastay kwenye njia moja tu ya kupambana kwa ajili ya Wanatanga. Sitoacha kumtamka huyu, hata kama wengi wao hawajui thamani yake, lakini lazima tuwaelezee juhudi zake, kwani mazuri husifiwa ili yaweze kuendelea kutujia. Ndugu Rajabu Abdurrahmani bin Abdullah, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, walikuchagua kwa ajili ya kiongoza chama, lakini maajabu yaliyokuwa makubwa umemuongoza hata asiyekuwa mwanachama. Hii ni moja katika jambo ambalo kwamba Tanga tunatakiwa tujisifu na tujifahari kwa hilo. Leo niko hapa, lengo langu ni moja tu. Nyuma ni jengo la kitega uchumi. Kwa juhudi ya Mheshimiwa mama na mkoa wa Tanga kwa ngazi mbalimbali za jiji mpaka ngazi za mkoa wameweza kulifanya hili. Sisi jukumu letu ni kukuletea karibu uweze kuiona kazi nzito ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassani. Nitaenda chumba hadi chumba kukuonyesha namna ambavyo Wanatanga wanaenda kunufaika si tu kwa 100%, lakini kwa zaidi ya 100% na kazi kubwa aliyoifanya Mama Samia akishirikiana na serikali ya mkoa wa Tanga. Niko hapa kwa ajili hiyo na nimeadhimia kupitia udhamini wa Khairiyya Media pamoja na Tangaone TV zinazosimamiwa na mkurugenzi wake Hassan Makanya chini ya vijana wenye uzalendo na nchi yao. Tutaenda kila sehemu kuwaletea kwenu miradi mikubwa na midogo inayoenda kuwanufaisha watu wa Tanga na hata waliokuwa nje na Tanga kwa wakati mmoja na kwa wakati tofauti tofauti. Niseme kwamba nimeanza, nimedhamiria, nina zaidi ya mwezi mzima kutembea kuwaletea karibu yenu miradi ya Mama Samia Suluhu Hassani na jiji letu la Tanga. Kongole kwenu Wanatanga, kongole wanajiji, kongole viongozi, kongole kwako mama mkuu wa mkoa wa Tanga, kongole kwako kijana mwenzangu mkuu wa wilaya ya Tanga, lakini mwisho kabisa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndugu Rajab Abdurrahman bin Abdallah, wewe ni zaidi ya kiongozi, na mama alitambua hilo, ndio maana hata akakuweka katika nafasi kuu ya halmashauri kule juu, kwa sababu kazi yako inaonekana. Nisisemi mengi, jengo letu nyuma linatuhitaji sana, twende tukaangalie juhudi ya Mama Samia. Kama nilivyokuambia, niko hapa na lengo langu ni kuonyesha namna ambavyo Wanatanga wanaenda kunufaika sasa. Hii ndiyo maana ya uchumi wa kati, uchumi wa Mama Samia Suluhu Hassani. Waliosema kwamba hatoweza wamejificha, kazi inafanyika. Wanatanga, nataka niwaambie, hii si tu kwamba ni jengo la kitegea uchumi, lakini hili ni jengo lililokuja kutufuta machozi Na matongotongo wanatanga, na hata tunaweza kujigamba. Kameramani wangu, pole pole, twende tukawaonyeshe namna ambavyo Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassani akishirikiana na serikali ya mkoa wa Tanga, na hapa tunampa kongole kubwa mkuu wetu wa mkoa RCBATILDABURIAN, heshima kwako kwa kazi kubwa ambayo kwamba umeifanya. Jengo lina department nyingi sana na sehemu nyingi sana, lakini nataka nianze pole pole. Hapa ninapoingia sasa hivi ni bus booking office, yaani ofisi za tiketi za mabasi. Njoo. Tayari wapo wazalendo wanaoipenda nchi yetu, wameshachukua nafasi zao. Tunaona Ratco Express ameshachukua nafasi yake, Abud Booking Office, lakini Mod yote Tawakal wamechukua nafasi yao. Hizi zote ni sehemu ambazo kwamba zinaenda kurahisisha shughuli za kiuchumi za Wanatanga. Wamiliki wa mabasi, eneo lenu ni hili hapa. Hili ndio jengo la Mama Samia Suluhu Hassani. Niko hapa Hassan Makanya, mkurugenzi wa Khairiyya Media, lakini na Tangaone TV, kuhakikisha kwamba mama anaweza kupewa nafasi yake kama mama. Kazi aliyoifanya ni kazi ya kiume, lazima tumpe kongole na heshima kubwa sana Mama Samia Suluhu Hassani. Maeneo haya yote tayari yapo kwa ajili hiyo, na watu mnaombwa kuja kuchukua nafasi zenu. Kwa upande huu ni upande wa kushoto na huu ni upande wa kulia. Tunazo Hanen Trans ameshachukua nafasi yake, tunaye Tashrif Luxury Coach ameshachukua nafasi yake, tunaye Bantu Safaris amechukua nafasi yake, na zote hizi ni eneo kwa ajili hiyo tu. Wewe Mtanzania, wewe Mwanatanga, Mama Samia Suluhu Hassani, mkuu wa mkoa wa Tanga, meya wetu wa jiji la Tanga ndugu Abdurrahmani Shilo, kazi kubwa ameshaifanya, na sisi tunaona kwa macho yetu, sisi tunaona bila kuhadithiwa. Na leo nimekuja kuwaonyesha wale ambao mnashaka na eneo hili. Hii yote ni kwa ajili tu ya mabasi mbalimbali ya mkoani na nje na ndani ya Tanga, na hata yale ambayo yanatoka nje kama Tawakal yanaelekea kule Kenya. Eneo lenu ni hili hapa. Bado ndipo hapa nihakikishe nawaletea kila kitu karibu yako, kwani mama amehakikisha kwamba kila idara ameiweka sawa. Kameramani wangu, tuendelee sehemu nyingine. Na eneo hili ni eneo kubwa sana ambalo kwamba lipo kwa ajili hiyo. Hii inaitwa eneo la kusubiri abiria. Hapo unapoona pako wazi, ni pakubwa. Upepo tunaupata kwa urahisi zaidi. Ukikaa hapo unaweza ukajikuta hata umeghairisha safari kwa utamu na ladha ya eneo hili. Hapa tunakuja kuweka viti kwa ajili ya watu wote ambao wanasubiria basi kwa ajili ya kutoka nje ya Tanga ama hapa hapa katika Tanga yetu au nje zaidi ya nchi Tanzania, Kenya, Mombasa, watapata nafasi ya kusubiria usafiri wao hapa. Hapa ni sehemu tulivu kabisa, ni sehemu ambayo kwamba ipo kwa ajili ya abiria zetu kusubiria eneo la kutokea nje. Hii ni kazi ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassani, lakini pia ni kazi ya mkoa wa Tanga kushirikiana na mkuu wetu wa mkoa RCBATILDABURIAN, lakini meya wa jiji la Tanga Shilo, lakini mkuu wa wilaya, lakini mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndugu yangu Rajabu Abdurrahman bin Abdullah. Lakini hapa ni mgahawa, huu ni mgahawa ambao unaweza kupata nafasi ya kupata chakula chako hapa. Tunaita ni VIP, mgahawa wa kisasa kabisa. Si tu kwamba unapata chakula, lakini unapata burudani safi ya moyo wako. Hii ni Kange. Nataka nikwambie kwamba hatupo Dubai, nataka nikwambie kwamba hatuko Marekani, nataka nikwambie kwamba hatupo Korea, tupo Tanzania, tena mkoa wa Tanga. Mama, kwa Tanga umemaliza. Mkoa wa Tanga, viongozi wetu imara, endeleeni kupiga kazi, mambo yanaonekana. Kameramani wangu, endelea kusogea, tuangalie namna ambavyo mazingira yanavutia kuja kuwekeza katika mkoa wa Tanga. Chochote unachotaka utakipata hapa, na tunakwambia bado watu waje kuwekeza kwa ajili ya kuboresha na kukuza uchumi wa mkoa wetu wa Tanga na hata Tanzania kwa ujumla. Hili ni eneo la mgahawa. Wacha endelee kupeleka katika vyumba vingine, uendelee kujionea namna ambavyo uchumi umewekezwa katika mkoa wa Tanga. Mama Samia Suluhu Hassani, eneo ni kubwa sana, kila mtu atapata nafasi kwa wakati wake. Hili ni eneo kwa ajili ya bank, yani masuala yale ya miamala, Project Business Complex Kange, Bank Hall Shop ground floor. Hivyo yani hapo kwa wale watu ambao kwamba wana masuala ya kifedha fedha, basi eneo lenu hili hapa mumewekewa. Benki ambazo kwamba zipo Tanzania, hatuwezi kutaja kwa majina kwa sababu ziko nyingi. Njooni mwekeze Kange, ambapo hili eneo lote ni kwa ajili hiyo. Lakini pia tunayo ATM hizi. Hizi ATM pia zimewekwa kwa ajili hiyo, kurahisisha kuweka na kutoa pesa, wanaita deposit and withdraw, nafikiri kitu kama hicho. Kwa hiyo tumewekea ATM hapa kwa wale watu ambao kwamba wanahitaji huduma za miamala ya benki na mengineyo. ATM ziko hapa na vyumba viko. ATM chumba cha kwanza, kameramani njoo, ATM chumba hicho nafikiri 8765 5678. It means kwamba nyuma huko kuna vyumba vingine. Hapa ni kwa ajili ya ATM. Wale watu wa miamala mabenki, njooni mwekeze Kange. Benki njooni mwekeze Kange. Kama hivyo ATM, vyumba vingine hivi huku. Tunafungua tunaingia. Kameramani njoo. Ehe, okay. ATM wakikaa huku huduma zinapatikana kwa njia hii. Wale watu wote wa masuala ya miamala, benki za Kitanzania, njooni Kange tuwasaidie wananchi kwa urahisi zaidi. Haya ni maeneo tu kwa ajili ya benki, kwa ajili ya huduma za kimiamala, huduma ambazo kwamba zitawarahisishia watu. Mtu anakwenda safarini amekatikiwa na pesa, hata kama anahitaji milioni 10 ni rahisi kupata, kwa sababu huduma za kibenki zinakuwa zinamrahisishia. Tunafunga mlango hapa, lakini hatujamaliza, ndio kwanza tunaanza. Kameramani, tuendelee kuwapeleka.
Hizi zilikuwa.
Ni floor za chini, japokuwa bado hatujazimaliza, eneo ni kubwa sana. Kameramani wa Khairiyya TV na Tanga One TV, njoo huku juu. Pole pole tunaenda kuenzi Samia Suluhu Hassani. Ni mwanamke ambaye ana uchungu na wale anaowaongoza, anafanya kila linalowezekana ahakikishe kwamba sisi wa Tanzania, sisi Wanatanga, sisi wana Kilimanjaro, sisi wana Arusha, sisi tunaishi kwa namna ambayo kwamba uchumi hautombana yeyote. Mwenye hali ya juu ataishi, mwenye hali ya chini ataishi, na hata yule ambaye kwamba hali yake ni ya kawaida ataishi. Njoo hapa sasa, shops, maduka, wale ambao kwamba mna biashara kubwa za kuwekeza, sijui madera, majora, manini, mavitambaa, biashara za aina zote, sehemu zetu ni hizi huko, ambapo hapa sasa kuna ofisi za kiutumishi huku, shop namba 13. Ina maana chumba hichi hapa ni kwa ajili ya biashara namba 13. Kuna namba 12 kwa ajili ya biashara, lakini pia kuna namba 11 ni kwa ajili ya biashara, lakini pia kuna namba 10 ni kwa ajili ya biashara, lakini kuna namba 9 kwa ajili ya biashara. Haya ni majengo kwa ajili ya biashara. Haya ni majengo kwa ajili ya biashara. Tazama mwekezaji huyu ambaye ameamua kucheza na fursa. Huyu ni mwekezaji ambaye ameamua kucheza na fursa. Tazama, na kuja kumtafuta mwenye biashara hii aje atuelezee kinaga ubaga ambavyo ameamua kuwekeza hapa. Mwekezaji huyu anacheza na fursa namba 7. Utakapokuja Kange Stand, tayari kuna furniture za kisasa zipo hapo kwa ajili yako. Mimi kitanda hichi ukikichukua, ndugu yangu, kijana mwenzangu, kama unaenda kutoa posa sehemu, basi huwezi ukataliwa na hawa wakwe zako hata siku moja. Tayari huyu mwekezaji kaiona thamani ya jengo hili lililoboreshwa kwa nguvu ya Mama Samia, lakini kwa nguvu ya viongozi wetu wa Tanga. Meya wa jiji la Tanga Shilole, popote ulipo maua yako hayo. Lakini mkuu wa mkoa, popote ulipo maua yako hayo. Kaka yangu Kubecha, mkuu wa wilaya ya Tanga, popote ulipo maua yako hayo. Tayari mwekezaji huyu kashaamua kuja kuwekeza hapa. Nitawaletea aje aelezee gharama hizi, bei hizi, na tuje tuweze kuungana naye, kwa sababu jambo hili ni kubwa. Na hizi ni kwa ajili ya maofisini, wale watu wa maofisini wale, meza hizi zenu kwa ajili ya maofisini, lakini zile wanaita dressing table kwa ajili ya vyumbani, kabati zile ndogo za nguo, Lakini hapa njoo cameraman, hapa unaweza kutumia kwa aina mbili. Kwa wale watu wenye ofisi za kisasa, hapa mnakaa kwa ajili ya huduma zenu za kawaida za kiofisi. Meza hii mnafanya kikao chenu muhimu hapa. Bwana, wawekezaji wameshaanza kufanya kazi. Nisiseme sana, kameramani, maeneo ni mengi kweli. Na hii room namba ngapi? Katika shop namba 7, project tayari, project imeshashikiliwa. Kazi ni kubwa kweli kweli. Cameraman, njoo njoo. Tayari furniture hizo nitawaletea mwekezaji hapa tuelezee kitu kidogo, ili watu wote tuje tuwekeze chap chap. Tayari mambo yameshaanza kuwa mazuri kabisa. Niko hapa, hii ni floor namba 2 bila shaka eh? Floor namba 2 juu, eneo ni kubwa sana ya floor namba 1, floor namba 1 kwa sababu chini kule ndio mwanzo na hapa ni floor namba 1. Shop namba 6 hiyo hapo, shop namba 5 hiyo hapo, lakini shop namba 4 hii hapa, shop namba 3 hiyo hapo, bado pako wazi huku na kama tayari pia, lakini maeneo bado ni mengi. Tunakwambia njoo wekeze Kange, njoo wekeze na Mama Samia Suluhu Hassani, njoo wekeze na mkuu wa mkoa wa Tanga RCBATILDABURIAN. Hiyo chumba namba 2 na chumba namba 1, the first one, chumba namba 1 hichi hapa. Kwanza eneo ni kubwa, liko wazi, hewa inaingia ya kutosha, full air condition, usalama 24 hours, kameramani zimesetiwa kisasa kabisa. Lakini hapa pia ulinzi security upo wa aina zote. E bwana, hii ni eneo tunaendelea. Kameramani wangu, tuwapeleke tena sehemu nyingine waone namna ambavyo kwamba uwekezaji umekuwa mkubwa hapa. Bado tunaendelea, tupo kwenye eneo la shop maduka namba 1 mpaka 14, 24 mpaka 15 mpaka 28. Bado tupo kwenye maduka. Njoo kameraman, nafikiri huku ni vyoo vya kulipia. Hapa utakuwa unalipa kiasi kidogo sana, lakini unajisaidia sehemu salama. Sasa hivi kuna maradhi, sasa hivi kuna milipuko ya magonjwa mbalimbali inasababishwa na uchafu, inasababishwa na aina ya mazingira. Sasa hapa unalipia, ukishalipia unaingia kwenye vyoo vya kisasa. Na mimi kwa sababu nimedhamiria kuwaambia Watanzania na Wanatanga kwamba Kange tumewekeza, njoo chooni. Female, huu ni upande tunaingia, sababu bado watu hawajaanza kutumia, kwa hiyo pako salama. Female tunaingia chooni. Hehe. Mama Samia Suluhu Hassani, tazama bomba za kisasa kabisa, na tunaomba Wanatanga tukipata nafasi za kuingia huku tujitahidi kuchunga miundombinu yetu. Gharama kubwa sana imetumika hapa. Mama amehakikisha anatoa mfukoni kwake. Mkoa wa Tanga, jiji la Tanga, mapato yanapatikana ndani ya mkoa, mapato yanapatikana ndani ya jiji la Tanga kupitia halmashauri. Wameminyana, wamepata kitu kwa ajili ya kuwekeza hapa. Ni kuombe Mtanzania mwanatanga, ukipata nafasi ya kuja, hebu tumia vizuri haya mazingira haya. Hii sehemu ya kuoshea mikono, lakini kumefungwa huku, kumefungwa, lakini hii ni milango ya kuingilia toilets na iko very steel, ni milango ya kisasa kabisa ambayo iko vizuri sana. Mama Samia Suluhu Hassani, Wanatanga tunasema asante kwa kutuletea viongozi mahiri walioweza kuyafanya haya bila kupepesa macho wala kufanya dhuluma ya aina yote ile. Njoo. Na upande huu ni vyoo vya kiume, nafikiri havitofautiani sana na upande ule kule. Bado tunaangazia maduka. Maduka huku tayari wapo wawekezaji ambao wameshafanya kazi, wameshaanza kuwekeza, watu wa maana kabisa hawa. Tunao watu wameanza kuitambua thamani ya majengo haya na wameamua kuwekeza kuja kwa ajili ya biashara zao. Na hapa njoo kameraman, unapokuwa umekaa kwa ajili ya biashara unaweza kuiona vyema kabisa stendi ya Kange, sehemu ambapo mabasi yamepaka kwa utulivu mkubwa kabisa. Kwa hiyo unafanya biashara huko, unawaona unaofanyia biashara. Yaani hapa tumefanyiwa mazingira ambapo kwamba tunakuwa unafanya kazi, lakini hata kama siku hiyo kazi haikuwa nzuri, una enjoy kana kwamba umefanya kazi, kwa sababu mazingira yenyewe tunaita ni mazingira rafiki, ni mazingira mazuri. Tanzania mwanatanga, Kange njoo uwekeze. Mama amefanya, mama kamaliza. RCBATILDABURIAN popote ulipo, respect kwako, kazi kubwa sana. Njoo. Yote haya ni maeneo ya maduka.
Yote haya ni maeneo ya maduka. Kule mbele, kameramani wangu, tuna bango tunaona imeandikwa Samia Challenge, bingwa wa maendeleo mkoa wa Tanga. Bingwa wa maendeleo mkoa wa Tanga, Mama Samia. Eh bwana, naendelea kukumbusha kwamba hii kampeni imedhaminiwa na Khairiyya Media pamoja na Tangaone TV, ndio waliotudhamini. Ikiwa kuna yote ambaye anataka kutudhamini kwa ajili ya kuendelea kupeperusha bendera ya miradi ya Mama Samia Suluhu Hassani, tunamwomba piga namba 0622166959 uweze kuona miradi yote karibu yako. Wengi hamnasema kwa sababu hamjaona, huwezi kuona alafu ukasema. Samia Challenge, bingwa wa maendeleo mkoa wa Tanga. Naomba kameramani, chukua vizuri bango hili. Samia Challenge, bingwa wa maendeleo mkoa wa Tanga. Mama anang'ara, mama hana baya, mama amemaliza. Kameraman, ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Muheza limewekwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassani. Huu ni mradi mwingine ambao kwamba tutaufikia, tutakuletea karibu yako na tutauchambua kama hivi. Hii ni barabara ya Pangani, bilioni 280 na zimelala kwenye mradi huu. Ni pesa hiyo ambayo kwamba ni moja katika mfuko wa Mama Samia Suluhu Hassani. Lakini hii hapa hospitali ambayo kwamba inapatikana nafikiri ni hapa hapa Handeni ya hospitali, lakini pia tutaenda kuchimbua tukuletee karibu yako bandari ya Tanga ambayo kwamba inaingiza milioni 100 na kwa siku 150. Hiyo ni mapato yanayopatikana kupitia bandari yetu ya Tanga, na nakwambia tu jambo kwamba hujalijua mpaka sasa hivi, bandari ya Tanga inaenda kuwa bandari ya pili kwa ukubwa na manufaa na kupokea vitu vya gharama gharama Tanzania. Wanatanga mpo wapi bwana? Samia kazi ameifanya. Cameraman, haya ni maduka tu, naomba tuwapeleke watu vyumba vingine wakaone kazi ya mama Tanga leo. Nataka nikuonyeshe uone hii kusimuliana, ikiwa hujaona ndio inapelekea mtu kutokuamini ama kuwa na chembe chembe ya husda. Hapa ukifanya husda ni wewe tu, lakini serikali ya mkoa wa Tanga, halmashauri, Mama Samia Suluhu Hassani, kazi imefanyika. Wanatanga, mshindwe kuja kuwekeza, mshindwe kuja kuwekeza. Kameramani wangu usichoke, twende tukaonyeshe watu kazi iliyofanyika, mradi wa Mama Samia Suluhu Hassani, mradi wa halmashauri ya jiji la Tanga. Yuko wapi meya wa jiji la Tanga Abdurahmani Shilo? Chukua maua yako. Niseme mkuu wa mkoa wa Tanga, kazi umeifanya vyema, kazi umeifanya vizuri sana. Tunapanda hapa juu, njoo tuendelee kutazama. Hapa nimetoka nje ya jengo, hapa nimetoka nje ya jengo kwa upande wa juu kabisa. Kwa hapa Tanga mmeweza bwana, Tanga mmeweza, halmashauri mmeweza, Mama Samia Suluhu Hassani kazi nzuri sana. Lakini tutaenda kuwaonyesha majengo kule ambayo yapo kwa ajili ya biashara na ni aina gani ya biashara. Alafu mwisho nitakuja niwaonyeshe sehemu ya kupumzikia hapa. Hey, una stress zako huko unakuja kupumzikia Kange Stand, lazima ufanye hivyo. Ndio sehemu pekee, ni sehemu pekee ambayo imejengwa ikajengeka licha tu ya biashara, lakini watu wanakuja kupumzika. Kameramani usichoke, njoo naingia hapa ndani. Hapa cha kwanza kabisa ninachoona ni restaurants, mgahawa. Mgahawa huu hapa. Yule kule chini anaitwa Da 26, bila shaka ameshachukua nafasi yake. Huyu hapa restaurant mgahawa, na waambia wale wafanyabiashara, watu wa mgahawa mikubwa mikubwa, njooni Kange hapa, mtafanya biashara mpaka mchoke, tena biashara ya kisasa, biashara kubwa kweli kweli. Na leo nafanya hii interview nikiwa peke yangu, lakini nitakuja baadaye watu wakisha kuwa wamechukua nafasi zao, uone jinsi ambavyo kwamba Kange inapendeza na kunawiri. Hii ni mgahawa, eneo lote hili ni sehemu kubwa sana, hata ukipewa gharama gani unaweza kuja ukalipa. Ehe. Haya huku ni maeneo yote yanayohusika na mgahawa na sehemu ya kupumzikia. Kote huku ni mgahawa. Kameramani njoo, kote huku ni mgahawa, kote huku ni mgahawa. Njooni mchukue nafasi zenu.
Mama kashamaliza, mkuu wa mkoa kashamaliza, Shilo na jiji lake. Eti si ndio? Washamaliza Shilo na jiji lake shamaliza. Kazi ni wewe sasa Mtanzania. Huku tayari kumechangamka, huku kumechangamka kweli kweli. Kameramani, naomba utulize akili kweli kweli, uchukue namna ambavyo huku kumechangamka. Tayari hili ni eneo la kupumzika, eneo limetulia sana, upepo wa kutosha. Njoo, tayari tuko hapa kwa ajili ya kuonyesha kazi za Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassani. Ndugu yangu, nipo hapa. Ukikaa kwa hapa, basi unaona mabasi yote yanayoingia na kutoka, magari yote yanayoingia na kutoka katika mkoa wetu wa Tanga. Na eneo hili ni eneo ambalo kwamba tayari nafikiri mwekezaji ameshakuja kuziunga juhudi za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassani, juhudi za jiji la Tanga, lakini juhudi za mkuu wetu wa mkoa wa Tanga RCBATILDABURIAN. Kameramani, chukua namna ambavyo eneo linaonekana kwa chini, watu waone mabasi yakiwa yanaingia. Muda huu ni jioni, kwa hiyo mabasi mengi sana tayari yameshatoka yakiwa yameelekea mikoani, lakini yakiwa yameelekea katika wilaya mbalimbali za Tanga. Kameramani, chukua waone jinsi ambavyo eneo ni zuri sana. Jamani, siko Dubai, siko Marekani, nipo Tanga. Kameramani njoo, sipo Tanga. Hapa ninakaa hapa, hata nitakuja kutafuta kipindi nije nifanye hapa, nitakaa hapa nifanye kipindi hapa, naagiza hapa kinywaji changu baridi kabisa, nakaa na familia yangu, ninapunga upepo mzuri kabisa. Na hapa tuko mbali na bahari, kwa wale ambao hamjajua Tanga, hatuko mbali na bahari, tuko ufukweni. Nakaa hapa napata kinywaji. Huu ni mkoa wa Tanga. Naomba niwaambie kitu kimoja. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassani ni tofauti na marais wengine wote katika hii dunia. Kwa upande wetu sisi Tanzania tunajivunia, na kitu ambacho nashukuru Mungu, hakujawahi kupatikana rais isipokuwa marais zetu wote wana focus na wananchi wao. Mama ni mama tu na lazima awe na huruma. Amefanya haya ili kila mtu kwa hali yake aweze kuishi. Ukiwekeza hapa kwa nafasi yako yoyote, lazima utafanikiwa, kwa sababu ni eneo linalokusanya watu, si tu kwamba ni watu wa Tanga, lakini ni watu wanaotoka mikoa mbalimbali na hata nchi za nje kuja Tanga kwetu kudhuru kwa ajili ya yale mazuri yaliyokuwa hapa, watafika hapa. Namalizia kwa kusema kwamba bado nipo Kange, lakini zoezi letu linaendelea, na baada ya hapa tutawatajia ni mradi gani tunaenda kuuchambua na kuwaletea. Kwa leo niseme kwamba sina la ziada, itoshe kwa Kange siku ya leo, lakini mwisho wa hili ni mwanzo wa jambo lijalo. Sisi tumepata mdhamana na Khairiyya, kampuni ya Khairiyya ambayo sasa hivi kampuni ya Khairiyya inaendesha media ya Tanga One Online TV. Hao ndio wametudhamini Khairiyya TV pamoja na Tanga One TV. Lakini wewe mzalendo ukitaka kutuunga mkono, karibu sana, mawasiliano yanapita hapo chini, tuweze kuisongeza mbele Tanga yetu. Kange wameweza kweli kweli. Niwatakie kila la heri. Mama Samia Suluhu Hassani mitano tena.